Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Taifa la Ujerumani limekiri kuipatia Ukraine zana kongwe za kijeshi. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani amesema kuwa nchi yake imetuma Ukraine zana na silaha za zamani ambazo hazifanyi kazi kama msaada wa kijeshi kwa nchi hiyo. Imepita miezi 17 sasa tangu kuanza vita kati ya Russia na Ukraine, huku watu 10,000 wakiwa wameuawa na mamilioni ya wengine kuwa wakimbizi. Hata hivyo, Kiev na waitifaki wake wa magharibi zinaendelea kupinga mapendekezo yaliyowasilishwa na nchi kadhaa kwa ajili ya kusitisha vita na kurejesha amani huko Ukraine. Vita vya Ukraine vinatajwa kuwa ni fursa ya kupakua na kutumiwa silaha za zamani za nchi nyingi za Ulaya za muungano wa kijeshi wa nchi za magharibi NATO, na pia kutumiwa silaha zinazoundwa na makampuni ya Marekani. Annalena Baerbock, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani, amekiri katika mahojiano aliyofanyiwa kwamba Berlin imepatia mara kadhaa serikali ya Kiev silaha na zana za kijeshi za zamani na kongwe, na kwamba walijua tangu awali kuwa baadhi ya silaha hizo haziwezi kutumika. Mwezi Aprili mwaka jana, Russia ilituma barua ya kidiplomasia kwa nchi zote wanachama wa NATO kuhusiana na hatua yao ya kutuma silaha huko Ukraine. Naye waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov alisema shehena yoyote ya silaha inayotumwa Ukraine itakuwa mlengwa wa mashambulio ya Russia. Kwingineko, sikia hii hapa.
Wizara ya Ulinzi ya Urusi leo imechapisha picha zilizomwonyesha kamanda mmoja wa vikosi vya jeshi lake la majini akiwa hai siku moja baada ya Ukraine kudai kwamba imemuua afisa huyo wa ngazi ya juu kwenye shambulizi lililofanywa na wanajeshi wake. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Hapo jana Jumatatu, Ukraine ilisema imefanya shambulio lililowaua maafisa 34 wa jeshi la Urusi, akiwemo mkuu wa kamandi ya jeshi la majini kwenye eneo la Bahari Nyeusi, Victor Sokolov. Kulingana na Ukraine, shambulizi hilo lilifanyika wiki iliyopita na liliyalenga makao makuu ya kamandi hiyo ya jeshi la majini iliyopo kwenye rasi ya Crimea iliyonyakuliwa na Urusi mwaka 2014. Hata hivyo, hii leo kamanda huyo Sokolov akiwa amevalia sare za kijeshi ameonekana akiwa hai na akishiriki mkutano ulioongozwa na waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu. Taarifa ya wizara ya ulinzi ya Urusi imesema mkutano huo ulifanyika mapema hii leo, lakini haikutaja popote jina la kamanda Sokolov. Mkanda wa video uliotolewa umemwonyesha kamanda huyo mara kadhaa akifuatilia kwa makini kikao hicho kilichokuwa kinaendelea, lakini hakuonekana hata mara moja akizungumza. Kufuatia kuonekana kwa afisa huyo, maafisa wa jeshi la Ukraine wamesema hivi sasa wanafanya kazi kutambua kwa uhakika taarifa za shambulizi lake la wiki iliyopita na wale waliouawa. Taarifa iliyotolewa na upande wa Ukraine baada ya Sokolov kuonekana akiwa hai imesema maafisa wengi wa jeshi la Urusi waliuawa kwenye shambulizi la wiki iliyopita, lakini wengine bado hawajatambuliwa vizuri kwa sababu miili yao ilisambaratishwa kwenye kisa hicho. Ukraine imesema kwa kuwa Urusi imemwonyesha kamanda Sokolov, basi upande wao unafanya uchunguzi kubaini taarifa za uhakika za wale waliopoteza maisha kwenye shambulizi lake. Wakati hayo yakijiri, watu 7 wamejeruhiwa hii leo kwenye mkoa wa kusini mwa Ukraine wa Kherson baada ya Urusi kufanya mkururo wa mashambulizi ya kutumia ndege za kijeshi na zile zisizorushwa na rubani. Gavana wa kijeshi wa mkoa huo Oleksandr Prokudin ameandika kwenye mtandao wa Telegram kuwa baadhi ya waliojeruhiwa wapo kwenye hali mahututi, ikiwemo ajuza mmoja mwenye umri wa miaka 83. Katika hatua nyingine, mataifa ya Umoja wa Ulaya yaliyo jirani na Ukraine yamewataka viongozi mjini Brussels kuongeza ukaguzi kwenye njia zinazotumika kusafirisha nafaka za Ukraine kupitia ardhi za nchi hizo. Mwito huo unafuatia mvutano uliozuka kati ya Ukraine na nchi hizo washirika juu ya usafirishaji wa nafaka za Ukraine zinazolazimika kutumia njia ya ardhini tangu uvamizi wa Urusi mnamo mwaka jana. Umoja wa Ulaya uliunda kile ulichokiita ushoroba wa mshikamano, ambazo ni njia za ardhini zinazotumika kusafirisha ngano na bidhaa nyingine za Ukraine kwenda soko la kimataifa kupitia mataifa kadhaa ya Umoja wa Ulaya upande wa mashariki. Hata hivyo, mapema mwezi huu Hungary, Poland na Slovakia zilitangaza vizuizi kwenye usafirishaji huo vikisema vimebaini bidhaa za kilimo zilizo njiani kutoka Ukraine huuzwa kinyemela ndani ya ardhi ya mataifa hayo na kuwaumiza wakulima wa ndani. Hii leo nchi hizo tatu zimetoa tamko zikitaka kuwe na suluhisho la pamoja na malalamiko yao yasipuuzwe na viongozi wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya mjini Brussels.
Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa DW Swahili. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.